Hata kama mnasherekea kuwa Gen Z wameanguka, kuanguka ya kwanza si mwisho, kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika ugali, na bado tutasonga hii ugali.
Ah, niko
Mtu aseme nini, mtu aseme nini, sababu hata hao wenye wanatuambia muda huu hii utetezi yenye tunatetea nchi yetu hati tutaharibu uchumi. Kenya imekuwa na kupigana mara tatu, kupigania first liberation ya Kenya mambo yalitendeka, second mambo yalitendeka, mbona third mnaibandika majina haya?
anaongea nini?
Sababu nyinyi mnavyojiona wazee muda huu mlikuwa vijana, na saa hii vijana wakitaka haki yao yatendeke, mnakuja kutuambia ujinga.
Maandamano gani?
Alafu haya mambo mnabandika ati sijui Jimmy Wanjigi amesponsor maandamano. Ni wapi mlikaa na yeye akawaambia amesponsor? Mnatuma polisi kumzuia kwenye boma lake. Najua Wakenya sisi si wajinga. We are dealing with informed generation. We are not people who wenye tulipokuwa tunataka kunyamazia news lazima tungoje hadi saa 7, ikifika saa 7 lazima ungoje hadi saa 3 usiku. We are in a generation, uninformed generation. It happens and we have it. So hii ujinga ya kutuletea kupaka majina ya watu mengine rangi nyeusi ili mpate fame ama ili mzuie hii mambo mengine kutendeka, hatutakubali.
Wewe sio sisi.
Maisha ya Kenya imepanda kwa kila binadamu. Wanasiasa pekee ndo wako sawa. Na ukitaka kujua kuwa wanasiasa pekee ndo wako sawa, Uhuru alidissolve cabinet, aliweka wakina nani? Mbona hakuchukua mtu yeyote mwenye hajaionekana kwa siasa? Alafu unakuja kuniambia we binadamu wa kawaida kama mimi hauna chochote, unasema ati wengine wanatumia. Unapigania wanasiasa ama unajipigania? Tunapigania maisha ya Wakenya, si maisha ya wanasiasa. Unapata mtu ameongoza miaka na mikaka, unashabikia kuwa amewekwa kwenye uongozi. Huo ni haki ama ni ujinga? Ni ujinga wa hali ya juu. Alafu unakuja kutupaka rangi nyeusi tuonekane fisi wakati sisi ni kondoo. Hatutakubali hii, hata mtu aseme nini, uwe nani, Kenya hii hatutakubali. Tunapigania haki yetu, si haki ya wanasiasa. Mwanasiasa akifaidika kwa kupigania kwa Gen Z haimaanishi amemaliza maandamano ya Gen Z, inamaanisha yeye peke yake ndiye amefaidika. Na niliuliza na bado naweza uliza, mtu kama John Mbadi, Kithure Kindiki, Soipan Tuya nawe wote mnakuja kutuambia ati yale maandamano tulienda imewafaidi wa Kenya aje? Tungeona hata youth face kwa cabinet hatuna, na mnataka kuniambia vijana hawajasoma? We are working with degrees outside here. We are working with masters outside here. And now you want to convince me that I should keep quiet, yet few fools are benefiting from my efforts. I pay taxes. Hata loan ya HELB tukipata bado tunakatwa taxes. Why should we accept things like that? Hatuwezi kubali ujinga kama haya. Mwanasiasa akitaka kubenefit peke yake, okay, thank God tulienda maandamano mkabenefit. Saa hii hatuendi ili mbenefit, tunaenda maandamano ili tuokoe nchi yetu, tutoe vijana kwenye uchochole. Mnasema kuwa Kenya umaskini umezidi, wizi umezidi, vijana wamekuwa majambazi. Mambo yapi yanachangia haya? Mtu akona degrees 2 hana kazi, mtu akona degrees 3 hana kazi, bado nataka huyu mtu atulie. The stress huyu mtu anapitia, unataka tu anyamaze. You can't imagine mamako ama babako, wazazi waliuza mashamba ili uende shule uje kuwaokoa. Waliuza hadi kwenye mnaishi kwa rental. Alafu unakuja kupiga kifua ati fulani ashasema, hatuwezi kuongelea. Are you a fool? We are not fools anymore. Lazima tupiganie vijana. Hatutaki kujua the political class. And without us, hao wanasiasa si binadamu. Na wakiona tunasherekea kuchagulia kwao na tunanyamaza, wao pia wanashabikia, wanasema hawa wajinga wamenyamazishwa. Hatuwezi kuwa tunanyamazishwa hivyo hivyo. Hatuwezi kuwa hivyo. And let me tell you, ujambazi bado utaongezeka Kenya. Ujambazi utaongezeka Kenya msipoleta kazi vijana waweze kufanya. Okay, I saw something, mtu anasema ati qualification ya kazi mtaani inafaa kuwa mtu ako na C minus. Surely, surely kazi mtaani kusafisha sewage, unatuambia mtu akuwe na C minus. Kufagia barabara unaniambia mtu akuwe na C minus. Ati the minimum. Unaniuliza Kenya gani na Green Army wanafagia hapa na C minus na C plus and above? Na hiyo ndio ujinga tunataka tutoe.
Kama unataka kuniambia mtu wa C minus anafaa aende kazi mtaani, bradhangu mwenye alipata E, ama huyu hawezi fanya kazi yote Kenya, mwenye alipata D minus, mwenye alipata D plain, mwenye alipata D plus. Najua sisi si wajinga, na it's high time I tell my fellow Kenyans, kuna muda hatufai kusikiza hawa wajinga. Kuna muda tunafaa kujitetea kama wananchi, na hivyo ndivyo mi husemanga kama Victor Solomon, sitachoka kamwe, sababu hii ni upuuzi, hatutakubali. Mtu anakuambia ati nimeweka inclusive government sababu amerecycle some old sycophants. And let me tell you, msi expect any miracle. Msi expect any miracle from hawa watu wenye walichaguliwa kuwa CS. And that's the reality of the ground. One day you'll call me and you'll tell me Victor said the truth. And even just yesterday, Ruto said himself, Ruto, not any other body, not any other person. Ruto alisema ya kuwa ameform inclusive government ili jina Zakayo isimuendee peke yake, ili wengine pia waweze kuitwa Zakayo. Mbona alisema hayo? Mbona alisema hayo? We celebrated very well. Mbona aliyasema maneno hayo? Tujiulize maswali kama hayo. Sababu gani alisema haya? Ukiyachunguza vizuri, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kuwa tax ikipanda juu tutauliza CS muhusika, kama ni wa ODM, kama ni wa UDA. Na wenye aliwa target akawapatia very vital positions, especially my brother John Mbadi. Usipojichunga we umeisha kisiasa, umeisha kabisa. Your political future umezika. We don't expect other miracles. Sababu gani nasema hivi? Umepewa CS wa treasury. Who is your PS? What if the government used your PS? And what if the government herself used you? Upandishe vitu sababu Mbadi alisema ya kuwa atachunguza madeni yote Kenya iko nayo na atayaweka wazi. Hakutuambia vile tutayalipa. What if kesho aseme, sababu ashaapishwa, kesho aseme deni ya Kenya lazima tulipe, na njia gani ya kuilipa? Kupandisha ushuru kushinda vile Ruto alipandisha. Mtasema nini? Bado ni Kenya, tujama kwenda Tanzania. We are still Kenyans and we have to talk about ourselves. And I'm telling you boldly in a broad daylight, in front of all these cameras, that let's not expect miracle. There is no miracle. Even with these new cabinet secretaries who were sworn in today, there is no miracle. It will repeat itself. So now I'm calling upon the people who are branding the Gen Z's demos, many things, giving it many evil names, that this is not the time for that. And if you want time that we should give Ruto time, we'll give him and you'll need us. We'll give him time and you'll need us. And that's the time we'll not wake up. Raila even himself said that we'll need him. We never needed him. He came back by himself and reaped where he never sowed. Alikuja kuvuna penye kupanda, alafu mnakuja kutuambia okay, ndio huyo Raila amekuwa akipigania wananchi, ameenda. Gen Z walijitokeza kupigania wananchi, mmeibandika jina, wamenyamaza. Sasa mtauita nani? Or should we just keep quiet as fools and see our country going to the grave? We have all the freedoms of expression. Lazima tujitetee kama vijana, si kama wanasiasa. Na hilo ndilo jambo nataka kila mtu atoe kwenye akili yake. Hatupiganii wanasiasa, hatupiganii wadosi wenye wanafanya biashara na wanasiasa. Na kama hamjui, hakuna maskini yeyote hatawahi pewa tenda na serikali. Ni hao wadosi mabwenyenye. Kama babako ama babu yako hakufanya kwenye serikali ya Kenyatta, sahau. Kama babako hakufanya kwenye serikali ya Moi, sahau. Kwa Kibaki vivyo hivyo, kwa Uhuru vivyo hivyo. Sasa hao wenye hawajaingia kwenye serikali watakaa masikini milele na milele. It's high time we Kenyans wake up, and everybody from any department. Just yesterday, teachers gave a warning. They are going to strike. Will you brand it names? We can't live in a country where people brand good things to look bad. We should fight for our nation so that the future. Okay, lakini niwaambie, wakina Raila na wazazi wetu walitupigania sisi, tukanyamazia. Sahi tukinyamaza, nani atapigania watoto wetu? Nani atapigania watoto wetu? Hilo ndilo swali ambalo tunafaa kujiuliza, na tukishapata jibu hilo inafaa tunyamaze, na kabla tupate hilo jibu hatutanyamaza kamwe. Asante sana.